Hello, what's up, fitness buddy? This is your boy Muba One, the only one. Yeah. Leo nataka niongelee kuhusu motivation. Fitness au lifestyle ya mazoezi inahitaji uwe na motivation. Motivation inatoka wapi? Motivation inatoka katika zile changamoto na harakati za maisha ya kila siku. Viko vitu ambavyo unashindwa kuvifikia na viko vitu ambavyo unashindwa kuvifanya kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaingiliana katika mzunguko wa maisha. Zile zote kwa pamoja zinakuja zinatengeneza kitu kinachoitwa motivation. Manake kuna sehemu energy inapotea na kuna sehemu energy inatumika. Ile sehemu ambayo energy inapotea ni jambo ambalo wewe unashindwa kulifanya kutokana na mazingira mengine ya jinsi yalivyo. Pengine ni jambo la kikazi, pengine ni jambo la mahusiano au kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha energy yako kuweza kupotea pasina na kurudi. Maanake negative energy inakuwa dragged pale. Tunachukua ile negative energy tunaigeuza katika positive energy ambayo sasa hii inaenda kutupa sisi motivation na kutufanya kuwe ni watu imara ambao tunaweza tukajituma hasa katika upande mzima wa mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yana faida nyingi. Mojawapo kubwa kabisa ni kuimprove ile hormone ambayo inasababisha sisi tuwe na amani na utashi wa kuishi kutokana na hizo changamoto za kimaisha mbalimbali ambazo zinatukuta nje na katika shughuli zetu. Kwa hivyo ukifanya mazoezi na ukiwa na ratiba ya kufanya mazoezi, hiyo hormone ambayo inaitwa serotonin inakuwa improved. Kwa hivyo unakuwa ni mtu mwenye utashi, mwenye furaha na bashasha, pamoja na kuwa ni mtu mchangamfu na mtu ambaye upo active. Kwa hivyo tusione tu mazoezi mtu anafanya, anakimbia let's say, au yuko gym, au yuko kwenye martial art, au yuko kwenye cycling, au yuko kwenye basketball, volleyball na mazoezi au michezo ya aina nyingine. Faida yake kubwa hasa ni hiyo. Kwa hivyo yanasaidia sana katika ku enhance mood. Mood yako inakuwa enhanced, unakuwa una furaha furaha, unakuwa una amani amani katika moyo. Kwa hivyo zile negativity energies ambazo zinapotea katika shughuli za kimaisha za kila siku na kutupa changamoto, tunaweza tukazigeuza kuwa positive energy ambazo tutakazozitumia hasa katika kuimarisha afya zetu, kujenga miili yetu, kujenga afya zetu na kutufanya tuweze kuwa imara zaidi ya pale ambapo tulipo. Sio mwingine bali ni Mbaraka Mbwambo aka Muba One the only one, ni professional fitness instructor, na hii ilikuwa ni maneno yangu ya leo ya kuweza kukufanya wewe uweze kufanya mazoezi. Asante sana.